Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni muuguzi katika hospitali ya St. Elizabeth ambayo ipo Arusha. Leo tungependa kuelezea kuhusiana na sababu zinazomfanya mwanamke akose kuona hedhi. Kwa kawaida, kuna mzunguko kwa mwanamke kuona hedhi, kuna mzunguko wa kawaida ambao ni siku 28 mpaka siku 30. Japo kuna wanawake ambao wana mzunguko mfupi wa siku 21. Kuna wengine ambao wana mzunguko mrefu wanaenda mpaka siku 35. Sasa tunaongelea sababu ambazo zinaweza kufanya mwanamke akashindwa kuona hedhi kwa zaidi ya siku 35. Sasa sababu hizo, kwanza kabisa inawezekana ikawa mwanamke huyo ni mjamzito. Kwa hiyo pindi tu ambapo unaona umekosa kuona siku zako, hebu pima kuangalia kama una mimba au hauna. Hiyo ni sababu ya kwanza, inawezekana mwanamke ameshapata ujauzito. Sababu nyingine inawezekana tunaita hormonal imbalance, kwamba kwa kawaida mwili wetu inatengeneza homoni mbalimbali, na homoni zikiwepo, mojawapo ikiwa ni homoni ambayo zinaweza zikasababisha kwa sisi wanawake kuweza kuona siku zetu. Kwa hiyo kama mwanamke ambaye mwili wake unashindwa kuzalisha homoni, aidha inaweza kuzalisha homoni nyingi zaidi au kidogo au isizalishe kabisa, inaweza ikampelekea mwanamke kushindwa kuona hedhi kwa siku 35 na kuendelea. Sababu nyingine inaweza kaita kwamba ni vihatarishi au sababu ya vihatarishi au mazingira ambayo ni hatarishi kwa mwanamke kutokuona hedhi ni uzito uliopitiliza. Mwanamke anaweza kawa mwenye uzito uliopitiliza au uzito ulio mdogo chini sana kuliko kawaida. Na pia kuna sababu nyingine kama vile kuwa na msongo wa mawazo, kuwa na msononeko mwingi sana au kuwa na uoga sana. Hiyo inaweza ikapelekea pia kwamba mwanamke akashindwa kuona siku zake za hedhi. Sababu nyingine inawezekana kufanya mazoezi kupitiliza. Kufanya mazoezi kupitiliza inasababisha mwanamke kutokuona hedhi. Sababu nyingine ni jinsi ya sisi tunavyokula, ulaji wetu, vyakula gani tunakula, tunakula kwa kiasi gani. Pia nayo inaweza ikasababisha mwanamke kukosa kuona hedhi. Kwa wale ambao wanakula sana kupitiliza au wale ambao wanakula kidogo, pia inaweza kusababisha kutokuona hedhi, kwa sababu pia aina ya vyakula ambavyo tunakula vinaweza kusababisha sisi kuweza kuzalisha homoni au homoni kwa kiasi chake kama ambavyo mwili unavyohitajika kuzalisha homoni. Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye unaweza siku zimepitiliza siku zaidi ya 35 na hujaona siku zako, tunakushauri kwamba uje hospitali uweze kufanyiwa vipimo mbalimbali kwa ajili ya wewe kuweza kuangalia na kuweza kujua kwamba ni sababu gani hasa ambayo imekufanya usione siku zako. Pia kuna sababu nyingine kama vile magonjwa sugu, kama vile inawezekana mtu ana pressure, au sababu nyingine inawezekana ikawa mtu ana kansa. Kansa inaweza kusababisha kansa au saratani, yani inaweza kusababisha mwanamke asiweze kuona siku zake. Kwa hiyo nawashauri sana kwa wale ambao hawaoni siku zao, tunakushauri njoo hospitali uweze kufanyiwa vipimo na uweze kujua ni sababu gani na kuweza kutibiwa ukiwa na uhakika kwamba ni sababishi gani ambacho kimekufanya ushindwe kuona hedhi. Na pia sababu nyingine inawezekana ni magonjwa kama vile tunaita PID ambayo yanaweza kusababisha mwanamke ashindwe kuona hedhi, au UTI inayojirudia rudia mara kwa mara pia inaweza kusababisha kutokuona hedhi. Kwa hiyo nawashauri sana wanawake wenzangu tu tunafanya tabia ya kuja kufanya check up na kuweza kujua homoni zetu za mwili zikoje, na kama tukipata changamoto yoyote ni vizuri tukakimbilia hospitali na sio kwenda kwenye maduka ya dawa tu. Ni vizuri kuja hospitali na kuweza kufanya vipimo na kuweza kujua zaidi kwamba ni nini ambacho kinasababisha tunapata changamoto yoyote ya afya. Kwa hiyo karibuni sana St. Elizabeth, msisahau kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata elimu zaidi na zaidi. Karibuni sana St. Elizabeth.